Basi muda kama na huu nakwenda kumkaribisha mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kujazia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, Amina.
Amen.
Kama mlivyosikiliza, hiyo ni habari njema.
Ndio. Ndio.
Biblia inaonya wale ambao wanajivuna kwa kuchanja chale zao, wanaenda kwa waganga, wanaenda kuchanja chale zao.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Wengine wanachanja kwa ajili ya kulinda maisha, wengine wanachanja kwa ajili ya kuinua biashara zao, lakini Bwana amewakataza wote wanaokimbilia kwa waganga.
Ndio. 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 Huruma sana. Ndio. Haleluya.
Mganga ni shetani tu, mganga naye anamtumikia shetani.
Ndio.
Kwa hiyo mganga ni mchawi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaenda kwa waganga unasema kwamba naenda kuchanja chale ili biashara yangu iende.
Ndio.
Mungu anakataza na anakuonya uache hiyo dhambi, maana hiyo dhambi hakika itakupeleka jehanamu ya moto. Maana jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili ya wote wanaohudhuria kwa waganga wa kienyeji. Jehanamu ya moto yote imewekwa kwa ajili ya hao wachanja chale, na utatupwa jehanamu ya moto pamoja na mganga wako.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Nisikilizeni enyi wanadamu, nimewaletea jina la Bwana ambalo ni jina lenye uzima.
Amen. Ndio.
Nimewaletea neno la Mungu ambalo ni neno lenye uzima.
Ndio. Amen.
Hakuna mtu yeyote yule atakayeurithi ufalme wa mbinguni pasipo kuokoka, pasipo kumkubali Yesu.
Haleluya. Amen.
Yawezekana umemkubali Yesu lakini hautaki kufuata njia zake.
Haleluya.
Nisikilizeni enyi watu wa kichwa, nisikilizeni enyi watu mnaonitazama.
Ndio. Ndio.
Amina. Naomba unisomee katika kitabu kile cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 14 na ule mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio. Ndio.
Nimekuletea habari njema za Yesu Kristo. Ewe uliyemkataa Yesu, yawezekana unaniona unanicheka, lakini ipo siku utalia, ipo siku utaomboleza mwanadamu.
Ndio.
Yawezekana unacheka, unafurahia, unadhani kwamba tunajichekesha.
Amen.
Ipo siku utakuja utaomboleza. Yawezekana unatuona kama tunapiga kelele, lakini ipo siku utakuja kulia.
Amen.
Ipo siku utakuja kulia bodaboda ambayo hutaki kuokoka.
Haleluya. Ndio.
Yawezekana una maisha mazuri na hutaki.
Ndio.
Ipo siku ndugu yangu utakuja kuomboleza.
Amen.
Amina, nisomee.
Ndio.
Ndiyo, amen.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema
mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi,
ndiyo, siku zake za kuishi si nyingi, naye zimejaa taabu.
naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua,
Anachanua kama ua, kisha anakatwa,
kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala haki kamwe,
anakimbia kama kimvuli,
wala hakai kamwe.
wala hakai kamwe.
Amen.
Nisikilizeni enyi watu wa hapa, ewe unayenisikia, Biblia inasema kwamba maisha ya mwanadamu ni kama maua.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua.
Ndio.
Maisha ya mwanadamu yanachanua kisha yananyauka.
Amen. Amen.
Maisha ya kwako wewe ni kama maua.
Haleluya.
Maisha ya kwako wewe bodaboda ni kama maua.
Amen.
Leo hiyo yamechanua, lakini kesho yananyauka.
Ndio. Haleluya.
Maisha ya mwanadamu ni kama kimvuli.
Ndio.
Maisha ya mwanadamu ni kama kimvuli.
Ndio.
Maisha ya mwanadamu ni kama kimvuli. Kimvuli kinakimbia, mwisho kinatoweka.
Haleluya.
Hicho ndo kimvuli, ndio maisha ya mwanadamu.
Haleluya.
Nisikilizeni enyi wanadamu, yawezekana leo unajivuna, Unajivuna kwa ajili ya maisha yako mazuri.
Amen. Ndio. Amen.
Yawezekana leo hii kaka yangu unajivuna, unajivuna tu kwa ajili ya kapumzi kako.
Amen.
Ndiyo unavaa vizuri, unavaa vizuri, unatembea vizuri, na mpaka wanawake wanakugombania, lakini ukumbuke ya kuwa maisha yako ni kama maua, lakini ukumbuke ya kuwa maisha yako ni kama maua.
Ndio. Haleluya. Haleluya. Ndio. Haleluya. Haleluya. Amen.
Ipo siku ambayo yatanyauka, ipo siku ambayo yatanyauka, ipo siku ambayo hautasikika tena, ipo siku ambayo watu wale ambao walikuwa wanakujua kwa uzuri watakuwa wanakukimbia.
Haleluya. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ipo siku zinakuja ambayo hiyo siku utazeeka.
Ndio. Amen.
Nisikilizeni enyi bodaboda, kuna siku zinakuja ambazo hamtakaa muendeshe bodaboda.
Amen. Amen. Haleluya.
Ipo siku mtatembelea, ipo siku mtatembelea magongo, ipo siku mtatembelea fimbo.
Ndio. Ndio.
Hata bibi kizee unayemuona naye maisha yake yalikuwa kama maua.
Haleluya. Haleluya.
Hata wazee unaowatazama leo nao walikuwa kama maua, walinyauka, walinawiri.
Amen. Ndio.
Hata wale ambao unaona wamezeeka leo nao walikuwa kama maua, nao walikuwa kama vivuli, lakini siku zilivyofika, hakika walizeeka na walinyauka.
Ndio. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen.
Kwa hiyo wewe mwanadamu, usijisifu kwa maisha haya, usijisifu kwa sababu unakokaduka, usijisifu kwa sababu unabeba abiria unaye bodaboda, usijisifu kwa ajili ya kazi yako, usijisifu kwa ajili ya uzuri wako.
Amen. Ndio. Haleluya. Ndio. Amen.
Nisikilizeni enyi wanadamu, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda.
Ndio.
Anataka ugeuke leo, anataka ubadilike leo, anataka ubadilike leo, anataka ubadilike. Sikiliza wewe kijana, yawezekana unajivuna kwa ajili ya bodaboda, yawezekana unajivuna kwa ajili ya duka lako zuri. Nisikilize, yawezekana unajivuna kwa ajili ya uzuri. Kuna wengine wanajivuna kwa ajili ya uzuri wao, lakini ipo siku inakuja, lakini ipo siku inakuja ambayo ipo siku utalia, ambayo ipo siku utaomboleza. Yawezekana unaisikia injili hii na unaidhihaki, yawezekana unasikia injili hii na unaidhihaki, yawezekana unasikia injili hii na unaidhihaki, lakini ipo siku inakuja ambapo utakuja utalia, lakini ipo siku inakuja ambapo utakuja utalia. Nisikilize wewe bodaboda unayenisikia, ipo siku inakuja utakuja utalia. Ipo siku inakuja ambaye utakuja utaomboleza. Nisikilizeni enyi wanadamu, nisikilizeni enyi wanadamu, Yesu anawapenda, na ndiyo maana leo hii bado unafanya kazi zako. Yesu bado anakuhitaji, na ndiyo maana bado unafanya kazi zako. Yesu anakupenda, anataka uiache dhambi ya uzinzi, anataka uiache dhambi ya tamaa, anataka uiache dhambi ya zinaa, anataka uiache dhambi ya uchawi, anataka uiache dhambi ya ugulogaji, anataka uokoke leo. Yesu amekuja katika viwanja hivi. Hii ni neema kubwa sana. Oh, hii ni neema kubwa sana. Wapo wale ambao wanatamani kulisikia neno la Bwana, wapo ambao wanatamani kulisikia neno la Bwana, lakini hawawezi kwa sababu wameshanyauka, kwa sababu maisha yao tayari yameshanyauka. Maana maisha ya mwanadamu ni kama maua. Leo hii una nguvu bodaboda, leo hii una nguvu kijana, Leo hii una nguvu, ewe muuza duka, leo hii una nguvu, na ndiyo maana neno hili limekuja mtaani kwako.
Ndio. Amen.
Ni wakati wa kuchukua hatua, dada yangu, ni wakati wa kugeuka, dada yangu, ni wakati wa kugeuka, kijana.
Geuka. Ndio.
Biblia inasema kwamba maandiko yanasema kwamba mchana umeendelea, usiku umekaribia.
Yes. Ndio. Mchana umeendelea na usiku umekaribia.
Rikarabashekerebosandarabo.
Amen.
Basi tuzivue kazi zote za shetani,
Tuzivue kazi za giza,
tuzivue njia mbaya.
tuzivue.
Usiku umeendelea, mchana umekaribia, usiku umeendelea sana.
Yes. Ndio.
Ni wakati wa kugeuka, ni wa kugeuka, wa kuacha uzinzi, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kugeuka.
Wakati wa kugeuka, ndio. Wakati
Ewe mwanadamu, wewe unayebadilisha wanawake, ipo siku inakuja ambapo hapo utakuja kulia.
kuacha sigara, ndio. Yes. Ndio.
Nisikilizeni enyi vijana, yawezekana yupo hapa ambaye anabadilisha wanawake kila itwapo leo.
Ndio.
Tunajua leo hii kuna kujisifu, eti ukienda ukilala na fulani, eti unajivuna kwamba mimi nimelala na fulani, afu anasema kwamba wanatumia kauli yao, wanasema yule demu nimegonga, wanasema na yule pale nimemgonga.
Yes. Ndio. Ndio. Ehe. Ucha.
Nisikilizeni, wewe unajivuna, yani unajivuna na dhambi, unajivuna kutenda dhambi, unajivuna kutenda dhambi wewe kijana unajivuna kutenda dhambi.
Ole. Ole wako. Hey.
Ole wako, ole wako, maana jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili yako.
Ole wako. Ole wako. Ndio. Inakusubiria.
Maana jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili ya wale wote waliong'ang'ana na dhambi.
Yes. Ndio. Ndio.
Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili yenu enyi watenda dhambi.
Jehanamu ya moto kwa ajili yako.
Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili ya watu wale wanaoa wanawake wengi.
Ndio. Yes. Wale wanawake wengi, ndio.
Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili yenu wote walioa wanawake wengi.
Walio na wake wanne, ndio.
Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili yao. Nisikilize, wanatumia kauli gani?
Yes. Ndio.
Wanasema kwamba ili ujikinge na uzinzi, ili ujikinge na uasherati, lazima uwe na wake wengi.
Mwambie. Ehe. Ehe.
Nisikilizeni wewe unayejivuna unasema kwamba ili ukimbie zinaa uwe na wanawake wengi.
Ndio.
Sikiliza, hata wanawake wengi ni uzinzi vile vile, hata wanawake wengi ni uzinzi.
Ndio. Huona mtu pagani,
Naye aliyeoa wanawake wengi, jehanamu ya moto inamsubiri.
jehanamu inakusubiri.
Hatutaki kuficha, hatutaki kuficha, lazima tuambie ukweli, lazima tuambie ukweli.
Ndio. Lazima tuseme, lazima tuseme.
Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili ya wale waliong'ang'ana na wake wengi. Yamkini unamkataa Yesu kwa sababu ya wake wengi, yamkini unamkataa Yesu ni kwa sababu ya magari yako mazuri, yamkini unamkataa Yesu kwa sababu ya pesa zako.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Sikiliza wewe, maandiko yanasema kwamba pesa hazina faida yoyote.
Sikiliza. Ndio. Yes.
Ile siku ya ghadhabu pesa hazitakusaidia chochote.
Ya mwisho uzima wako.
Ile siku ya ghadhabu ya Bwana,
Ndio. Fedha zako hazitafaa.
pesa yako haitakusaidia chochote.
Ndio.
Yaani hata ukijivuna pesa haitakusaidia chochote, haitakusaidia chochote.
Ndio. Kabisa.
Hiyo siku inayokuja, hapo ndipo utakapolia, hapo ndipo utakapoomboleza, hapo ndipo utakapoziona pesa hazina faida.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Riposa riposa, ndipo utakapoziona pesa kama takataka, utakapoziona pesa zako kama mavi unayokunya, hapo ndipo utakazoziona magari yako kama takataka, kama kinyesi.
Utaziona kuwa takataka. Yes. Kabisa.
Hapo ndipo utakapoyaona magorofa yako yale ambayo ulikuwa unajivuna, ndipo utakapoyaona kama kinyesi ambacho ukitoa kinyesi unakitema mate.
Itaanza kuruka.
Hapo ndipo utakapoyaona magorofa yako yatakapogeuka kuwa kinyesi.
Yes. Amen.
Maana hayatakusaidia chochote, hayatakusaidia chochote.
Hayatafaa. Ndio.
Na ndiyo maana
Ndio.
unaona leo hii mtu hazikwi na magorofa, anazikwa peke yake.
Yes. Ndio. Ndio.
Mtu hazikwi na magari, anazikwa peke yake na sanda, anazikwa peke yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Na ndiyo maana unaona hiyo kila mtu anazikwa peke yake, atazikwa peke yake.
Ndio. Yes.
Na maandiko yanasema kwamba kila mtu atabeba furushi lake, kila mtu atabeba furushi lake.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Wewe ambaye unamtegemea mzazi, unasema kwamba mzazi ameokoka, hapo ndipo nami nitakapoenda mbinguni.
Ndio.
Lakini Biblia inasema kwamba kila mtu atabeba mzigo wake. Ewe mtenda dhambi, ewe mtenda dhambi unayenitazama, ewe mtenda dhambi unayenisikia, tubu leo, tubu leo, ziache njia mbaya, maana maandiko yamesema kwamba mtu mbaya na aache njia yake mbaya, amrudie Yesu naye atamrehemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu mbaya aache njia yake mbaya. Ewe mvutaji wa bangi, ewe mvutaji wa bangi, iache hiyo njia yako mbaya, maana jehanamu ya moto inakuja.
Ndio. Naenda kusoma maandiko matakatifu, kitabu cha Ezekieli 18:20.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Roho itendayo dhambi
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala
wala baba hatauchukua
baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
uovu wa mwanawe. Yeme.
Nisikilizeni, Biblia inasema kwamba roho itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa.
Ndiyo. Yes. Roho itendayo dhambi
Yule mtu anayezini, yule mtu anayenyoa denge, huyo ndiye atakayekufa, huyo ndiye atakayekufa, huyo ndiye atakayekufa.
ndiyo atakufa, ndo atakufa. Ndiyo. Yes.
Nisikilizeni enyi wanadamu, Biblia inasema kwamba mtoto hataubeba mzigo wa baba, wala baba hataubeba mzigo wa mwanaye.
Ndiyo. Hatabeba mzigo wa baba yake, wala baba hataubeba mzigo. Ndiyo.
Nisikilizeni, na ndiyo maana leo hii kila mtu anazikwa peke yake, hautazikwa na mtu.
Sikilizeni. Yembe. Yes. Ndiyo.
Ewe dada unayevaa suruali, utaenda jehanamu ya moto.
Ndiyo. Peke yako.
Acha kuvaa suruali, jehanamu ya moto inakusubiri.
Ndiyo. Acha vimini.
Acha kuvaa vimini, acha kuvaa nguo za uchi, acha kuvaa mipasuo, maana unawatamanisha wanaume.
Ndiyo. Acha mipasuo.
Acheni kuvaa nguo za nusu uchi, acheni kuvaa, acheni, acheni, badilikeni.
Ndiyo. Yeni kubaki kahaba. Yeme. Geuke.
Maana nasema yeyote yule aendaye katika njia mbaya na ageuke amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Leo ni wakati wa kurudi. Nisikilizeni enyi wanadamu, yamkini unadharau, yamkini unadharau, unasema kwamba hawa wanasema nini? Nisikilizeni, yeyote aliyempokea Yesu, yeye ana nguvu na anayo mamlaka, na ndiyo maana sisi tuliompokea Yesu, na ndiyo maana sisi tuliompokea Yesu tuna nguvu, tunatamba popote, tupo tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Tupo hata leo hii tukisema tuchinjwe kwa ajili ya Yesu, tupo tayari. Kwa sababu gani? Tunajua hata tukichinjwa ni mahali gani ambapo tunaelekea. Nipo tayari hata leo hii nichinjwe kwa ajili ya Kristo. Nimewaona vijana wanakusanyika vikundi vikundi, wanaizihaki Injili. Nisikilizeni enyi wanadamu mnaoizihaki Injili.
Ndiyo.
Biblia inasema kwamba yeyote auzuiaye upanga wa Bwana kumwaga damu, hakika hakika Atakatwa kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Yeyote, ole wako wewe ambaye unaizihaki Injili. Nimewaona bodaboda wanakusanyika hapa wanaizihaki Injili. Nisikilizeni, hamjui mnachokifanya nyie, hamjui mnachokifanya.
Ndiyo. Yes.
Hii ni Injili ya uzima. Nimewaona wanajifanya wanamshauri, sijui wanamwambia nini, ila nimeona wanazihaki. Lakini Bwana anasema hivi, ole wake, ole wake, ole wako wewe unayezihaki Injili, maana hiyo siku utakuja utalia.
Ole wako, ole wako,
Oh, maana hiyo siku utakuja utaomboleza, hiyo siku utakuja utatoa machozi. Siku anayokuja Bwana, hapo ndipo utakuja utalia, hapo ndipo utakuja utaomboleza, hapo ndipo utakuja utaomboleza.
Yeme.
Ewe kijana unayekataa Injili, hiyo siku utakuja utalia.
Ndiyo. Itakuja.
Baba yangu mimi ninakusihi, mkiri Yesu, mkiri Yesu leo ili apate kukuokoa na jehanamu ya moto.
Ame, maandiko yanasema Isaya 55 mstari wa 7, mtu mbaya aache njia yake, mtu asiye haki aache mawazo yake, amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, arejee kwa Mungu wetu,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mtu mbaya aache njia yake, mtu asiye haki aache mawazo yake, amrudie Bwana naye atamrehemu. Arejee kwa Mungu wetu, arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe.
naye atamsamehe kabisa.
Nisikilizeni enyi wasajili wa laini, Yesu anawapenda. Badilikeni, acheni kupiga mitepesho. Hizo pesa zipo, hizo pesa zipo ndugu yangu. Wengine hatushughuliki na pesa, maana Bwana ndiyo anatupa pesa. Biblia inasema kwamba mtu mbaya na aache njia yake mbaya, amrudie Yesu naye atamrehemu. Amrudie Mungu wetu naye atamrehemu. Nisikilizeni enyi wanadamu, leo hii vipo vidada vinajivuna na uzuri wao. Leo hii vipo vidada vinajivuna na uzuri wao. Nisikilize, uzuri hauna chochote. Ewe dada unayevaa suruali, acha kuvaa suruali, jehanamu ya moto inakungoja. Acha kuvaa suruali, jehanamu ya moto inakungoja. Badilika, badilika leo, badilika leo, geukeni, geukeni mtazame Yesu, geukeni mumtazame Yesu.
Hiyo, yes, geuka, geuka, geuka. Hiyo, Yesu anarudi.
Yesu anarudi, Yesu anarudi, na hiyo siku ambayo atakayorudi, sijui atakukuta kwenye hali gani, sijui atakukuta kwenye hali gani, maana maandiko yanasema kwamba kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa mbele yake.
Hiyo, yes, tuisi. Hiyo, hiyo, yes,
Hata wale ambao waliomchoma watamuona hiyo siku anayokuja.
hiyo, watamuona.
Hata wewe unayemkataa leo, lakini hiyo siku anayokuja utamuona.
Hiyo, atakuja.
Lakini hiyo siku anayokuja utakuja kupiga magoti, utakuja kuomboleza.
Hiyo, utalia na kuomboleza. Yeme.
Hapo ndipo utakuja kulia. Ewe mnywaji wa pombe, ewe unayebadilisha wanawake, leo hii umelala na fulani, kesho umelala na fulani, kesho umebadilisha umelala na fulani. Sikiliza wewe, Bwana anasema ugeuke. Bwana anasema geuka. Bwana amesema geuka. Ewe unaipenda dunia, wewe unaipenda dunia, Bwana anasema geuka.
Ndiyo, yes,
Bwana anasema ugeuke.
ndiyo,
Leo ninanena, ninanena kwa ujasiri, kwa sababu naijua dhambi ya uzinzi.
ndiyo, ndiyo, yes,
Dhambi ya uzinzi inatesa, dhambi ya uzinzi inatesa.
ndiyo,
Na ndiyo maana nakwambia ewe kijana, ewe dada unayejiuza, yamkini unajiuza ili upate pesa ya kura, lakini sikiliza ewe mwanadamu, Yesu anasema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Nisikilizeni enyi watu wa hapa, nisikilizeni enyi kijana unayenisikia.
Kijana unayenisikia, Yesu anakupenda kaka yangu, mkubali Yesu.
Amen.
Yesu anakupenda mdogo wangu, mkubali Yesu leo.
Ndio. Ndio.
Yesu anakupenda mdogo wangu, mdogo wangu, Yesu anawapenda.
Geuka leo. Ndio.
Yesu anawapenda, okokeni.
Ndio.
Yesu anawapenda.
Ndio.
Yesu anawapenda bodaboda.
Kabisa.
Yesu anawapenda enyi wanadamu mliokaa huko mnanitazama, enyi mliovaa ile, Yesu anawapenda.
Amen.
Leo hii nimewaletea jina la Yesu ambalo ni jina la uzima, ambalo ni jina la uzima.
Ndio.
Jina la Yesu linaweza.
Yeme.
Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuacha njia mbaya, maana tayari usiku umeendelea, maana tayari usiku umeendelea na ule mchana umekaribia.
Ndio. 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 Ndio.
Tuzivue kazi zote za shetani.
Yes.
Nisikilizeni, yawezekana yupo mganga hapa ananisikia, yaani mganga ni mchawi.
Ndio.
Yawezekana yupo hapa na mnamjua, mkamfikishie taarifa. Mganga ni mchawi kama wachawi wengine. Yaani usikubali kwenda kwa mganga. Wewe unaenda kwa mganga, wewe nawe ni mchawi. Nisikilize, waganga wapo hivi, waganga wapo hivi. Labda ngoja nitoboe siri yao, labda hamjui, naendaenda tu kuchukua mailizi. Kuna wengine wapo hapa wana miilizi, wengine wamechanja chale, wengine wana midawa wamefukia kwenye magari yao, wamefukia kwenye magari yao.
Ndio.
Lakini Yesu anawapenda, lakini Yesu anawapenda, Yesu anawapenda.
Ndio. Yesu bado anawapenda. Geukeni.
Mwite huyo mzee, Yesu amfungue
Yeme.
kama atakubali.
Ndio.
Naona anatamani kufunguliwa, anatamani kufunguliwa, lakini ni nani atakayemfungua?
Ndio. Ndio. Ehe.
Ni Yesu peke yake.
Ndio.
Mzee, hongera sana, umekuja kulisikiliza neno la Bwana. Hongera sana, Yesu yupo hapa, Yesu yupo hapa, atakuponya.
Ndio. Amen.
Yesu yupo hapa, atakuponya.
Yeme.
Haya haya, naendelea kutoboa siri ya waganga, naendelea kutoboa siri ya waganga, naendelea, naendelea.
Ndio. Endelea. Endelea.
Waganga wapo hivi,
Yes.
waganga wapo hivi. Kuna mahali unaenda, sikiliza, mganga waga haponyi hata siku moja, maana pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake, pepo hawezi akamponya pepo mwenzake hata siku moja. Yesu amesema hivyo, Yesu ametamka hivyo. Jini hawezi akamuondoa jini mwenzake, Yesu amesema. Kwa hiyo leo hii ni wakati wa kubadilika, leo hii ni wakati wa kugeuka.
Ndio.
Sikiliza,
Ndio.
sikiliza, mganga ana tabia ya kusema kwamba akiona tatizo la ambalo lipo ndani yako, anaenda anaongeza jini lingine ili likamzidie nguvu yule aliyoko ndani yake. Yaani mganga ndiyo yupo hivyo, mganga ndiyo yupo hivyo. Kwa hiyo mganga yoyote ni mchawi, yeye mganga ana lolote. Asante. Roho Mtakatifu ananishuhudia, dada yangu, acha kuvaa uchi. Roho Mtakatifu anakwambia geuka, acha kuvaa vipensi pensi, acha kuvaa umaraya.
Ndio. Acha kuvaa kipumbavu.
Huo ni umaraya, geuka, geuka dada yangu, utatupa katika jehanamu ya moto.
Ndio. Yes. Tatupa motoni.
Dada yangu alivyojisitiri, jisitiri kama dada huyu hapa, unaona alivyojisitiri, lakini uache dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Horiposa, nisikiliza.
Nitasoma maneno matakatifu.
Ndiyo,
Maandiko yanasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
maandiko yanasema, lakini mara baada ya siku ya ziki ya siku ile,
mara baada ya dhiki ya siku zile,
ziki ya siku zile,
jua litatiwa giza
jua litatiwa giza
na mwezi hautatoa mwanga wake,
na mwezi hautatoa mwanga wake,
na nyota zitaanguka mbinguni,
na nyota zitaanguka,
na nguvu za mbinguni
Na nguvu za mbinguni
zitatikisika.
zitatikisika.
Itakapoonekana ishara yake,
Itakapoonekana ishara yake,
Mwana wa Adamu
Mwana wa Adamu
mbinguni,
mbinguni,
ndipo mataifa ya ulimwengu
ndipo mataifa ya ulimwengu watakapoomboleza,
watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu
nanyi mtamuona Mwana wa Adamu
akija juu ya mawingu ya mbinguni,
akija juu ya mawingu ya mbinguni,
akija juu ya mawingu ya mbinguni
akija na mawingu
pamoja na nguvu
pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
na utukufu mwingi. Amen.
Nisikilize ewe mwanadamu, Biblia inasema katika zile nyakati za mwisho, Biblia inazungumza katika zile nyakati za mwisho, hapo ndipo mtakapolia. Biblia inasema kwamba jua litatiwa giza, jua litatiwa giza, na hata utaona, hautauona mwanga huu, hautauona.
Ndio
Hiyo siku itakuwa ya kutisha, hiyo siku itakuwa ya kutisha, hiyo siku watu watalia,
watu wataomboleza.
watu wataomboleza, watu watalia, watu watalia. Utalia kaka yangu, wewe unayemkataa Yesu utalia, wewe ambaye humtaki Yesu utalia siku hiyo, maana utakuwa umebaki, maana utakuwa umebaki.
Ndio, ndio,
Nayo hiyo ziki ya mwisho ndipo utakapoomboleza, ndipo utakapopiga goti, utalia mwanadamu, utalia na kusaga meno.
ndio, ndio, takapolia na kusaga meno.
Bora ukageuka leo, bora ukageuka.
Geuka,
Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Hata wewe unayemkataa, hiyo siku utakuja utalia, hiyo siku utakuja utaomboleza, hiyo siku utapiga goti.
ndio, ndio,
Yawezekana unajivuna kwa ajili ya dini yako, lakini unamkataa Yesu.
ndio, ndio, ndio.
Siku inakuja utakuja kupiga magoti.
Saa inakuja, saa inakuja,
Saa inakuja, nayo imekaribia, nayo imekaribia. Hapo ndipo mbingu zitatikisika, hapo ndipo mbingu zitatikisika, hapo ndipo mbingu zitatikisika, hapo ndipo nyota zitakapoanguka, hapo ndipo maajabu yatakapotokea, hapo ndipo hata wale ambao wanaitoa habari njema kwa ajili ya mataifa yote, hapo ndipo wale ambao wanatoa taarifa za habari hawatakuwa na muda tena wa kutoa taarifa zao.
ndio, mbingu zitatikisika, nyota zitaanguka. Ndio, ndio, yes, ndio, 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 yes,
Hapo ndipo wewe uliyemkataa Yesu utakapoomboleza, hapo ndipo uliyeikataa Injili utaomboleza, hapo ndipo unayejivunia kwa ajili ya zinaa, hapo ndipo utakuja utalia, hapo ndipo utakuja utaomboleza.
ndio. Uliyekataa Injili utaomboleza, utakapoanza kulia,
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, anataka ugeuke leo, anataka ubadilike.
ndio, geuka leo.
Mwanadamu,
Mwanadamu, mwanadamu,
maisha yako ni maua, wala mara hata usijivune kwa ajili ya maisha yako mazuri, wala hata usijivune kwa ajili ya maisha yako kijana, wala hata usijivune kwa ajili ya pesa zako. Ipo siku utakuja utalia wewe, ipo siku utakuja utaomboleza.
ndio, saa inakuja, bora ugeuke.
Ni vema ukageuka leo kabla ya siku haijafika.
Geuka mama, geuka leo, geuka, geuka dada yangu, Tubu leo, neema ingali inapatikana.
Ni vema ukageuka, ni vema ukageuka, ni vema ukageuka, maana neema Bado ipo, neema bado ipo, neema bado ipo. Maana hiyo siku neema haitakuwepo, neema haitakuwepo. Hapo ndipo watu watakapolia, hapo ndipo watu watakapoomboleza, hapo ndipo mataifa yote wanayoishujudia dunia, hapo ndipo watakapolia. Vema ukageuka leo,
Geuka.
vema ukageuka wewe mwanadamu, ni vema ukageuka, ni vema ukageuka.
Lango la mbinguni liko wazi leo.
Lango la mbinguni kabla halijafungwa, lango la mbinguni kabla halijafungwa, ni vema mkageuka enyi wadada, ni vema mkageuka enyi bodaboda.
Geuka, lango lingali wazi,
Lango bado halijafungwa.
fanya hima.
Fanya ima ugeuke, fanya ugeuke, maana siku inakuja ambapo utalia, maana siku inakuja ambapo utalia. Leo hii dunia imeharibika, leo hii dunia imeharibika, na ndiyo maana unaona leo hii hata nyewe wenyewe ni mashahidi, watu wanatembea uchi, watu wanatembea uchi.
Ndio, ndio,
Wadada leo hii wanajivaa suruali, wanajifanya wanatembea nguo zinabana, wanajifanya eti wanacheka.
ndio, wana design maumbile.
Unacheka leo, unacheka, ipo siku inakuja.
Ndio,
Biblia inasema hapo ndipo mtakapoomboleza.
ndio,
Biblia inasema kwamba ndipo utakapoomboleza.
ndio,
Mwanamke, dada yangu, acha kuvaa kuwapendeza wanadamu.
ndio,
Yesu amesema ujisitiri, acha kuvaa suruali. Yesu amesema badilikeni, badilikeni, geukeni, geukeni leo, geukeni leo, iacheni dunia.
ndio, geukeni, ndio,
Yoyote aipendaye dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake.
ndio, hakumo ndani yake.
Yoyote aipendaye dunia hawezi akampenda Mungu.
Yote apenda ulimwengu hawezi kumpenda.
Yoyote yule aliyeoa wanawake wengi hawezi akampenda Mungu hata kidogo.
Ndio,
Yeyote yule ambaye anazini, anavuta bangi, hawezi akampendeza Mungu hata siku moja.
hawezi.
Hiyo ndiyo kweli ya Biblia, hiyo ndiyo kweli ya Biblia, hayo ndiyo maneno ya Mungu.
Ndio, ndio, yes,
Kwa hiyo acha uzinzi, acha tamaa ya ushoga, acha tamaa ya usagaji.
ndio, acha tamaa, acha usagaji,
Na wengine leo hii wanajivuna eti wanatafutana wadada kwa wadada, wanasagana, wanaenda wanasagana, na huku wengine wanajirekodi alafu wanaposti. Ni dunia ilipofika, dunia imefika mwisho, dunia imefika mwisho, dunia imeharibika.
imefika mwisho.
Na Yesu alisema kwamba mkiyaona hayo, mjue mwana wa Adamu yuko malangoni.
Ndio, yaona hayo jueni ya kwamba amekaribia.
Jueni ya kuwa amekaribia aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni wakati wa kugeuka.
Ndio,
Yamkini unapenda nyimbo za Bongo Flava, jehanamu ya moto unaenda, jehanamu ya moto unaenda, kwa sababu hakuna atakayeurithi ufalme wa Mungu.
jehanamu utaenda. Ndio,
Mtu yeyote yule aliyeimba Bongo Flava hakuna, yaani hakuna mtu yeyote yule, msanii yoyote yule aliyeimba Bongo Flava atakayeurithi ufalme wa mbinguni, hakuna.
yes, nyimbo za uchi hayupo.
Maana hizo nyimbo zinachochea uzinzi, nyimbo zinachochea uzinzi yote.
Ndio, ndio,
Kuna wengine, yani leo hii, Mungu atusaidie sana. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini Yesu awarehemu wote. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili apate kumalizia kipindi kinachofuata, maana ni kipindi cha kuwakaribisha wale wote ambao wanahitaji kumpokea Yesu. Mtumishi, karibu.
haleluya, haleluya.
Wayasikia maneno.
Amen.
Neno langu kwa moja tu, wewe ambaye tangu mwanzo umekuwa ukitu Herabababasika.